Umalizane nao ndo baadaye waache, ili kesho zisije zikawa tena unakuwa maarufu FIFA kwa sababu ya kudaiwa madeni kama nyuma mwiko. Sawa? Nyuma mwiko anatajwa na FIFA kwa sababu ya madeni wanaodaiwa. Sisi tunatajwa na FIFA kwa sababu kiwango chetu cha mpira cha kucheza kiko juu. Kwa hiyo thank you zitaendelea, ila mpaka mchezaji tukae naye chini tumalizane naye, kila kitu kilichokuwa chake tumkabidhi, cha kwetu akiache. Siku inayofuata tunaenda kumpa thank you. Hata huyu wanaotamba wao watu makelele, sisi tulishajua muda mrefu yule mchezaji kwetu hatuna mipango naye. Kwa hiyo ndio maana unakuta viongozi hata ukimuoji hawezi kusema kwamba Chama sisi mchezaji wetu, kwa sababu mkataba ulikuwa unatubana. Mkataba wake akamaliza jana, kuanzia leo na kesho na kuendelea utasikia viongozi wetu wanasema Chama muda mrefu tulikuwa hatuna mipango naye, kwa sababu tungesema hatuna mipango naye mapema tukampa thank you mapema, ina maana angeenda kudai riziki kule FIFA, sisi tungeenda kuzalilika. Tuna akili nyingi kushinda wao walivyo. Kwa hiyo leo, kwa sababu mkataba wake jana umeisha, kuanzia leo Chama sio mali yetu, acha aende nyuma mwiko au aende kwingine anapopataka yeye, ila mchezaji yoyote ambaye amejiona hajafanya mambo mazuri katika misimu iliyopita, hajatusaidia lolote, kiwango chake dhaifu, atobaki salama, tunamkata kichwa kama anavyokata kichwa Alpaslan.
Wachezaji gani ndani ya Simba?
Wengi ambao ni dhaifu, sina haja ya kusema. Simba ina benchi la ufundi, ina makocha, ina viongozi wameona, na waliocheza chini ya kiwango wenyewe wanajifahamu, na waliokuwa na mirija ya kutuhujumu nao wanajifahamu. Kwa hiyo ikifika muda wa kukata kichwa, watulie kama moja, wakatwe kichwa, kichwa kingine kipandikizwe ili sisi tufanye kazi.
Simba mpya unaionaje Shabani, kwa namna ambavyo unavyoviona vyuma vinavyotajwa ndani ya kikosi chenu?
Itakuwa hatari Afrika, sio Tanzania. Itakuwa hatari Afrika nzima, na niwaambie wana Simba watulie, raha inakuja, tutakuwa hatari Afrika nzima, sio Tanzania peke yake. Kwa hiyo wale wachezaji wa majina majina kwamba huyu si kaifunga Simba tunaenda kumsajili, si huyu kamfunga nani tunaenda kumsajili, tushaacha hivyo vitu. Tunaangalia viwango na nimefurahi zaidi viongozi wetu wanasajili kuanzia miaka 24 mwisho 27. 24 mwisho 27 na kushuka chini. Yaani hatuendi kwenye 32 kama vile nyuma mwiko walivyoenda kuchukua huyo mguu mmoja springi. Sisi tunachukua vijana ambao wanakuja kutufanyia kazi. Niwaambie wana Simba watulie, na uhakika msimu huu ligi ya ndani tutachukua. Tarehe 8 nimesikia ngao ya jamii na 2 tunaenda kumuua nyuma mwiko bila tatizo lolote.
Jeuli unaitolea wapi Shabani?
Timu yangu bora hamna mtu asiyojua, wanatufunga kimipango kwa sababu wanaweka mirija. Wasingeweka mrija sisi hawawezi kutufunga. Wenyewe wanajua hilo. Wasipoweka mirija yao hawatufungi. Ndio maana wao ndio walikuwa wanatoa kashfa katika mitandao kwamba nyinyi hamna uwezo wa kumbakiza Chama si nini na nini, yeye maneno mengi, ili mradi Chama abaki, mrija wao uzidi kuendelea kwenda kufanya kazi. Lakini sisi mrija wao tulishaustukia, kwa sababu hata si wenyewe Simba watu wa system. Kwa hiyo tushajua mrija wao ndo ule. Walikuwa wanang'ang'ania sana ule bwana abaki. Mchezaji kaachwa na Simba. Wewe kinachokuumiza nini? Leo mtu wa Yanga ndo anatufanazia huyu mwanachama na nini? Simba tumeamua kumwacha Chama. Sawa? Wewe kaa kimya, si umemchukua wewe. Kaa wewe baki naye. Sasa ushawishi wao ule wa kwamba watushawishi Chama baki kwetu umefeli. Mrija wao tushauondoa. Tayari tushaenda kuweka gundi.
Kwa Simba ipo mikono salama hivi sasa.
Mikono salama, na bado wapo wengine. Wapo wengine makando kando.
Unawaona?
Subiri hizo siku za mbele, si tuna kama wiki mbili kama kwenye pre-season.
Bado kuna wasaliti ndani ya
Hey, wana watatoka utaona. Kuna wengine viwango vimeshuka lakini wasaliti.
unawaona?
Na wapo tunawaona tunawajua. Mimi si mpira.
Unawajua Shabani?
Mimi bwana style yangu mpira bwana.
Alobakia msaliti ndani ya Simba
Sivuti sigara, sinywi pombe, sifanyi chochote zaidi ya mpira. Kwa hiyo atakayetoka najua kabisa kafeli.
hawezi kupeleka Simba katika nchi ya ahadi.
Wameshindwa. Na katika kushindwa tegemezi ndo hawa. Tegemezi ndo hawa watu ambao tunawacha sasa hivi. Hawa sasa hivi ndo walikuwa tegemezi. Walivyojua tegemezi wakatumia mwanya wetu ili kwenda kutumaliza kushusha brand yetu. Na wapongeza tena viongozi. Wameona mbali. Kweli wanatutakia mema kwa kuondoa watu ambao wanataka kushusha brand yetu chini. Kuna watu wanataka kutumia nguvu nyingi kushusha brand ya Simba. Lakini mimi niwaambie mpaka sasa hivi wamefeli, kwa sababu mirija yao waliokuwa wanaitumia yote lazima iondoke pale klabu ya Simba, kwa sababu siku bado Tunatengeneza damu tena mpya. Simba tunakuwa juu zaidi yao na tutakuwa juu maisha yote, watake wasitaki.
Tarehe 3 mwezi wa 8 Simba Day.
Siku ya tamasha kubwa Afrika la vilabu. Hamna klabu yoyote ukanda wa Afrika inafanya tamasha kubwa linaloleta watu wengi, watu maarufu, lenye kufurahisha na kupata raha zote kama tamasha la Simba Day. Wengine wote watoto wetu. Simba Day imezaa wengi. Wengine walitengeneza matamasha yao mwaka wa kwanza wa pili chali. Lakini sisi tupo, tuna miaka kibao na Simba Day. Na hata hawa nyuma mwiko wameenda kuiga kwetu. Na hata nchi zingine wanaiga kwetu. Lakini Simba Day na ndio tamasha kubwa Afrika kuliko tamasha lolote. Niwaambie wana Simba wajiandae. Nimemsikia msemaji wangu jana anasema uzi wa Simba wa 24 25 kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 20 uzi utakuwa ushafika wa mzee Sunderland only one, mzee wa kuleta vyuma vya moto, atatuletea uzi mkali, tutavaa uzi mkali. Andaa kabisa mzigo wako, Sunderland analeta mzigo wa maana, nunua jezi yako mapema tukajaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Na naomba viongozi, mashabiki twenye mapenzi na timu yetu, tutakuwa wengi zaidi ya miaka yote. Waandae skrini kubwa, wafunge shamba la bibi. Tunajaza na shamba la bibi.
Mabango ya chama yameandaliwa tayari.
Mabango sisi hatutishi. Sawa, eh? Mabango ya chama, sikiliza nikwambie kitu.
Yale yanawaumiza mkiyaona.
Chama alikuwa mchezaji wa klabu ya Simba. Hatuwezi kutuumiza kitu chochote. Laiti kama ingekuwa Chama yuko timu nyingine nje, tunagombea kumsajili Chama na timu nyingine nje, wakatuzidi nguvu akamchukua Chama, wangeweka mabango, nafsi yangu ingeumia. Chama mtalaka wetu tumemwacha Simba Sports Club, tumeishi naye miaka 7, analala na sisi, anajifunika shuka moja, analala bila chochote. Sasa leo bango sisi litaenda kutuumiza nini? Kwa hiyo acha hayo mabango waweke. Yule mchezaji hawajamtoa nje, hatujagombeana nao wao. Sisi alikuwa mali yetu, tumeamua kuachana naye kwa sababu hana faida na sisi. Kwa hiyo hata wakiweka bango na niwaambie, mpira pesa iko Magomeni Mikumi, ukifika upotei. Waje waweke bango la Chama pala Yanga na waruhusu na wakaribisha waweke bango kupiga nalo picha, lakini wala si hatustuki.
Wanasema Shabani una makasiriko.
Sio makasiriko, nazungumza ukweli kwa sababu nilikuwa naona yule bwana anatumaliza mechi zote ngumu, anajivunja au anacheza chini ya kiwango. Mechi rahisi ambazo kwetu hazina faida, springi yake na mguu mbovu ndo nakuwa na nguvu. Sasa wewe ni kama huyo mtu mamluki, acha aende akatumikie watu wengine. Sisi kwetu kafanya kazi yetu na tushamtumia tayari, kashachoka. Chuma cha kavu kilichobaki acha Yanga ndio akamalizie nyuma mwiko.
Shukrani sana Shabani.
Nashukuru sana.
Sizitaki mbichi hizi.
Hapana, hakuna mbichi hizi. Simba ni klabu kubwa. Aliondoka alienda Berkane. Sie mwenyewe karudi hapa kama vile mtoto katapikwa. Karudi kama mtoto katapikwa na chatu. Nini? Sisi tamaduni zetu. Kama atakuja kuagwa sawa, lakini nyuma mwiko kwa imani zao hawezi kumruhusu. Si umeona amemkataza Jona ambaye tumemlea sisi. Kwa hiyo hata wakimruhusu asipomruhusu, sisi Chama alikuwa mchezaji wetu. Siku hiyo kama kusimama tutasimama, tutapiga makofi dakika 2-3, maisha mengine yanaendelea na Simba bado inazidi kusonga mbele.
Shabani utasimama?
Kama ndo taratibu yetu kwa binadamu na sisi binadamu nitasimama, tutasimama kwa sababu kuna vitu katufanyia. Sio kama kuna vitu vibaya, kaja kuharibikiwa mbele. Mtoto wako ulimzaa akiwa mzima, unamlea vizuri, lakini huko mbele akishaenda kwenye maisha ya baadaye akikua, mwanao ulikuwa unamlea vizuri, lakini mwanao akishakuwa shoga unafanyaje? Si anakuwa mwanao tu. Kwa hiyo kuna wakati inabidi umkanye, ukimwona haelewi unamwacha aondoke. Na ndio kama mtoto tayari kashaharibikiwa, kwa hiyo mwache aende kwenye nyuma mwiko, labda naye atataka mwiko uwe nyuma, basi maisha yatazidi kuendelea.
Shukrani sana Shabani.
Nashukuru sana.